Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.
Ukirudi katika upande wa neema, Allah tabaraka wa taala, hapo hapo ulipokaa kuna neema kibao ambazo wewe Allah tabaraka wa taala amekupa. Kwa ibada gani ambayo unaifanya unaweza ukalinganisha neema za Allah na hiyo ibada yako? Mastata'tu, ninasimama katika hili kiasi kile ninachoweza. La kama yambaghi liwajhika wa adhimi sultanika. Na mwenyewe Allah tabaraka wa taala alishawahi kusema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah tabaraka wa taala kiasi munachoweza. Hapo utagundua hapo kuna kitu kinaitwa taqwa al-ijtihadi. Hii ni taqwa ya jitihada ambayo mtu anajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake, Allah tabaraka wa taala humfikisha daraja fulani. Na hiyo inaonesha hapo ni inkisar, kuvunjika moyo wa mwanadamu mbele ya Mungu. Moyo wake umevunjika mbele ya Allah tabaraka wa taala, anaonesha ile hadhi ya ibada yake haijafikia daraja ambayo Allah tabaraka wa taala anaitaka. Aliulizwa Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, suila Aliyu ma huwa taqwa. Alimamu Ali anaulizwa ni nini ucha Mungu, akajibu faajaba qailan, akajibu hali ya kuwa anasema attaqwa arba'atu umuri, ucha Mungu ni mambo manne. Jambo la kwanza alkhawfu minal jalili. Ukizungumza ucha Mungu unatakiwa umuogope Allah tabaraka wa taala, ndo namba moja, uwe na hofu. Namba mbili, waridha bilqalili, kuridhia kile kichache ambacho Allah tabaraka wa taala anakupa. Katika haya manne jiangalie, kweli unamuogopa Allah? Ukiona haumuogopi Allah tabaraka wa taala, basi bado haujawa mcha Mungu. Inawezekana ukawa unaigiza kumuogopa Allah tabaraka wa taala, mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala, lakini mbona unazini kama unamuogopa Allah tabaraka wa taala? Na kipimo kila siku tunakitoa cha hofu ya Allah tabaraka wa taala, hata ile swala yako iwe ina uwezo wa kukukataza mabaya. Uwai unasali alafu na mabaya unayafanya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kipimo cha hofu ya Allah tabaraka wa taala. Al-Imamu Ali anasema jambo la kwanza ni nini? Al-khawfu minal jalili, kumwogopa Allah tabaraka wa taala ndio ucha Mungu. Jambo la pili, kurizika na kichache, waridha bilqalili, siku hazifanani. Jambo la tatu, walamalu bitanzili, kufanyia kazi Qur'ani. Qur'ani inaamrisha acha ghiba, inatakiwa uache ghiba, kusengenya. Qur'ani inakuamrisha sala, inatakiwa usali. Qur'ani inakukataza fuhshi mbalimbali, inatakiwa ufanye. Ukijiona umekaa humo, wewe ni mcha Mungu. Lakini mbona Qur'ani yapo mambo ambayo Qur'ani inakukataza lakini bado haujakatazika? Kweli umefika daraja la ucha Mungu? Lakini la mwisho, wal istidadu liyaumir rahili, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kusafiri. Kuna siku ishma shi'ta fa innaka mayitun, Ishi utakavyoishi, yauman min al-ayyam, ipo siku Allah tabaraka wa taala atakukhtar, atakuchukua kukupeleka katika sehemu ambayo Allah tabaraka wa taala amekukadiria ufike sehemu hiyo. Mambo haya manne Allah tabaraka wa taala ameyaambatanisha katika takwa, akayagawa katika takwa aina mbili. Yani ucha Mungu, Allah tabaraka wa taala mambo haya manne ameyagawa katika takwa aina mbili. Tutaileta aya. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hashri aya ya 18, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah tabaraka wa taala katika aya hii kwanza ametumia kitu kinachoitwa sifa. Anawaita wanadamu kwa kuwapongeza, katumia muhanaa, anawapongeza, ishara kwamba kuna jambo kubwa anataka aje kuwakabidhi. Hata wewe katika maisha ukitaka mtu umkabidhi jambo lako, basi lazima kwanza umsifie sifie, lazima kwanza umwandae, ikiwezekana kwa kumpa mambo ambayo hajawahi kuyasikia. Pale unamwandaa kisaikolojia apokee hilo jambo zito ambalo unataka umkabidhi. Allah anatuita sisi waumini, kweli tumefika daraja la imani? Mbona katika aya zingine anasema ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi ambao mmeamini aminini. Si tumeshaamini, mbona anatuambia tuamini? Ishara kwamba ile imani anayoitaka Allah tabaraka wa taala bado hatujafikia. Hapa kwa kuwa anataka atukabidhi jambo la uchamungu, anatuita kwanza, anatuandaa. Al-ayatu tufidu al-muhanaa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Pamoja daraja lenyewe hatujafikia, kwani Waarabu si walisema qalatil a'rabu amanna, walisema Waarabu tumeamini. Akasema msiseme hivyo, bal qulu aslamna, semeni mmesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zetu. Sasa Allah anawaandaa, anawaambia enyi ambao mmeamini, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hii takwa ya kwanza, wattaqullaha, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, muogopeni Allah. Baada ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, nafsi yako itazame kuna nini imetanguliza kama itachukuliwa sasa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa ghadi. Utafika kama utafika kwa Allah tabaraka wa taala, kitu gani utamjibu? Takwa. Kwa hiyo takwa hii ya kwanza inaitwa takwa at-taqwa nafsi, takwa ya mtu binafsi. Alafu analeta faida nyingine katika aya hiyo hiyo, anasema wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, muogopeni Allah, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Hii takwa ya pili inaitwa takwa albia, takwa ya kimazingira. Mwenyezi Mungu anayajua mnayoyafanya baina ya wewe na yule, baina ya nchi na nchi zinavyoishi, kiongozi wa juu na kiongozi wa chini. Taqwa albia. Kwa hiyo kumbe ucha Mungu unaanza moyoni, lakini baina ya mtu na mtu katika mazingira pia vile vile. Na hii Allah ndo anaiangalia zaidi. Ikiwa alquranu yufassiru alqurana, tunaambiwa Qurani inafasiri Qurani, yani Qurani yajifasiri wenyewe. Tuangalie kweli hii aya imetufidisha takwa ya kimazingira katika Qurani. Hujurati Allah tabaraka wa taala aya ya 13 Suratul Hujurat, hapo hajataka kuwaandaa kwa sababu alikuwa sasa anazungumza na jamii. Allah anazungumza na watu wote, Wakristo, Waislamu, Wayahudi, sijui nani sijui nani. Ndo maana hakutumia ya ayyuhalladhina amanu, akasema ya ayyuhannasu, enyi watu. Hapo kaingia Mpogopogo, kaingia Kiremile, kaingia sijui nani, kaingia nani, wote Allah anazungumza nao sasa, anawaambia enyi watu. Angalia falsafa ya hii aya. Qur'ani usiangalie juu juu, angalia Allah tabaraka wa taala alivyoanza, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, lengo litaarafu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah tabaraka wa taala katika aya hii kwanza kaonesha kuna umuhimu wa kutambuana baina ya makabila. Makonde amjue Mdengereko kwamba Wandengereko sifa yao wanajifanya Dar es Salaam yao, mtanisamehe kama mpo. Hawa wa Makonde ndo tunasema ashraf kabila, kabila tukufu kusini. Lakini lazima ujue Waruguru sifa yao wafupi. Sasa ukijua hivyo, Allah sasa ndo anakutengeneza, inna akramakum inda Allahi atqakum.